Lakini hakupata kitu. Alipokuja Yesu akamwambia, nipatie chombo chako twende pale ili kafanye kazi yako. Akaruhusu Yesu akaenda kufanya kazi aliyotaka kuifanya. Yesu alipomaliza akamwambia, nenda tweka kilindini ukavue samaki. Petro akasema, nimefanya kazi usiku kucha sijapata kitu. Akamwambia, lakini kwa neno lako nitakwenda. Anajaribu kumwambia nini? Lakini kwa akili zako naenda. Anajaribu kumwambia wakati huu siendi na akili zile zilizoninyima samaki, ninaenda na akili zitakazonipatia samaki. Wakati huu siendi na akili zile zilizonifanya nikose samaki, ninaondoka na akili zako. Na ndio maana anasema kwa neno lako ninakwenda, sio kwa mawazo yangu ninaenda, sio kwa maneno yangu ninaenda, sio kwa akili zangu ninaenda. Aliamua kuachana na akili za kwake alizozitumia mara ya kwanza, zikamnyima samaki, zikamfanya asifanikiwe, zikamfanya ateseke kwenye baridi pasipo matokeo. Sasa kama unataka kutumia bado akili zile zile, mwanangu, ulichokikosa jana na kesho unaweza ukakosa. Na kama leo ulibebwa, na kesho unaweza ukabebwa. Kwa nini? Kwa sababu unatumia akili zile zinazokufanya kuwa wewe dhaifu. Bado unazitumia akili zile zinazokufanya usiendelee. Bado unazitumia akili zile ambazo hazibadilishi maisha yako, ambazo hazibadilishi historia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauoni mahali pengine panazungumza kuwa Petro alikuwa akivua samaki, watu wakaja kumsaidia. Lakini hii alipobadilisha akili zake, kuna watu walikuja kufanya kazi yake. Unataka kuna watu waje wafanye kazi yako, uwe na vibarua, lazima usitumie akili ulionayo. Kuna watu washughulike na mafanikio yako, usitumie akili uliyokuwa nayo jana, kwa sababu uliyokuwa nayo jana haikukupatia kibarua hata mmoja. Unakaa kwenye nyumba, baba mwenyewe, mama mwenyewe, kibarua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa kama punda, yaani baba mwenyewe, mama mwenyewe, kibarua mwenyewe. Hauna saa ya kupumzika, hakuna anayeweza kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu unatumia akili zile zile. Maandiko anasema Raheli alipokuwa, Rebeka alipokuwa anaolewa, hakuondoka kwao akiwa peke yake, aliondoka kifalme. Maandiko anasema wakampatia na kijakazi, mtu wa kumsaidia anapokuwa kwenye majukumu yake ya ndoa. Kuna mtu anafanya majukumu mengine, lakini shida nini? Tunang'ang'ania kuzitumia akili za jana. Ukikaa hivyo huwezi kutoka. Vijana wa mtaani wanasema huwezi kutoboa. Inaonekana kama lugha ya kiuni, lakini ndio hivyo, huwezi kutoboa ukuta uliowekewa. Huwezi kutoboa wigo uliowekewa uone nje kuna nini, au uone ukuta uliowekewa huko ndani kimefichwa nini. Kwa hiyo kanisa, iweni makini, iweni makini. Leo hii tupo wote, kuna wakati hatutakuwa wote. Kuna wakati mwingine naweza nikakaa hapa mwezi mzima sipo. Kuna wengine ndio tunaenda kuwazika kabisa. Kueleza ukweli, kuna wengine tunaenda kuwazika kabisa, tunaenda kuwazika.
Ni kwa ajili pia ya kukusanya nguvu zako. Wakati ambao uko peke yako, utakuwa na uwezo wa kupambana na magumu utakayokutana nayo. Utakuwa na uwezo wa kuendelea mbele. Utakuwa na uwezo wa kufanya kile ambacho unapaswa kuweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi niseme namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya. Kwa ajili ya maombi hayo tumekuwa tunamuona Mungu sana. Na mtu mmoja akawa ananipatia ushuhuda wa mtaa hiyo huko hiyo. Akasema wakati unaomba ile juma ngapi, kuna mtu alilaluka huko ndani. Akasema naenda kupiga kachungaji leo. Akaja mbio, alipofika kwenye geti hapo akafunga breki. Akaondoka, akaanza kupiga kelele, anatukana anavyotukana, alafu anawaambia jamani, mkamwambie huyo mchungaji nikimshika. Nikimshika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Lakini ni nini? Shida wana wa Mungu wengi hawaelewi namna shetani anavyonyanyasika unaposimama mbele za Mungu. Namna shetani anavyoteseka. Hatamani usimame sawa sawa, ukosee kama yeye alivyokosea, ili uwe dhaifu kama yeye. Wewe unafikiria alipenda umwambie shetani toka au anakutii wewe? Alipenda umwambie shetani toka, achia ulichoshika. Kuna mtu anapenda kuamrishwa? Kama hakuna anayependa kuamrishwa, shetani anachokitafuta au anakukemea. Kwa nini? Utakuwa na tabia za kwake. Unakuwa sio mtii kama yeye alivyo sio mtii. Kwa hiyo unakuwa na alama za kwake ili akutawale. Unakuwa na tabia za kwake zilizo dhaifu ambazo hazina nguvu ya kujisimamia, na tabia za mtumwa. Tunajua shetani naye ni mtumwa. Kama wewe kasome Biblia mahali fulani, kwa wale wasomaji wanaweza kaelewa. Biblia inasema mbinguni walikaa kikao. Wakati wamekaa kikao wakasema tumtume nani? Akamdanganya ili aende akapigane vita afe. Wakati wamekaa kikao mbinguni kukaonekana kote watakatifu. Akajitokeza shetani. Akasema mjitume mimi. Alipoenda akamwambia nenda, utamdanganya kwa jinsi gani? Akasema nitaingia kwa manabii wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo shetani wakati ule alifanyika kibaraka wa mbingu. Alifanyika kuwa kibaraka wa mbingu kwenda kufanya kazi ya Mungu ambayo mbingu zimeazimia kuweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo usipokaa makini unaweza ukatumika wewe mwenyewe ukawa kashetani. Na ndio maana nikwambia usipokaa sawa sawa hapa ndani unakuwa kashetani kadogo. Kwa sababu hapa ndani huwezi kuwa mkubwa. Mkubwa ni mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Na ndicho ambacho kanisa lazima ujue kubadilika. Kwa sababu usipobadilika, ukitumia akili zile zile, ukiendelea kutumia mawazo yako yale yale, bado utabaki kwenye maisha yale yale. Utalia hata mahali ambapo sio pa kulia. Mimi nakueleza ukweli, utalia hata mahali ambapo sio pa kulia. Yaani kwa vile vichache ambavyo Mungu ananifunulia na kunionyesha, havinifanyi kunyamaza, havinifanyi kulala usingizi, havinifanyi kulala usingizi. Usingizi wangu nikipata muda mchache nalala mchana, ikishafika jioni nimeingia kumekucha. Hata nikikaa napiga na story na wewe, wakati mwingine naweza nikapiga story na wewe nikiwa sipo na wewe, nikiwa sipo na wewe kabisa. Kwa ni vizuri pia ukawa makini katika nafasi yako, kwa sababu nilikwambia sikulei kama kondoo. Huku ndani wanatoka wafalme tu, hawatoki watumwa. Ila kama unataka kuishi kama mtumwa, iwe okay. Niliweka msingi kwenye somo letu linalozungumza kwa habari ya kumbuka ambacho Mungu alikutendea jana.
Au alichokutendea Mungu jana kimeibeba kesho yako. Au majibu ya Mungu ya leo ni majibu yako yatakayokupatia nguvu kesho. Yatakayokupatia nguvu kesho. Mungu anapokujibu leo, jibu hilo limeibeba na kesho yako, halijaibeba leo peke yake. Anapokuponya leo, uponyaji huo unakuponya na kesho na kesho kutwa na mtondogoo kwa huo huo uponyaji mmoja. Kwa usipokaa sawasawa kumjua Mungu sawasawa, unaweza ukahisi kile ambacho Mungu amekutendea leo kilikuwa kinaishia leo, na hii ndio inawatesa watu wengi. Inawatesa watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu hawajui ya kuwa anachofanya Mungu siku moja kimebeba umilele. Anachotenda Mungu leo kimebeba umilele. Kwenye hilo eneo anasema yeye anafunga wala hapana awezaye kufungua. Yeye anafungua wala hapana awezaye kufunga. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anakutendea leo kimebeba umilele. Kimebeba majibu yako wewe, kimebeba majibu ya kizazi chako. Chochote anachokutendea leo. Na wengi wanafikiri wakirudia maombi yale yale Mungu hafanyi. Au wakirudia maombi yale yale ya jana, nguvu ya Mungu haiwezi kutembea. Asikudanganye mtu. Kila ambacho alitenda jana kinaweza kusimama kwenye leo yako, kinaweza kusimama kwenye kesho yako, kinaweza kusimama kwenye kesho kutwa yako, na kikawa kina majibu ya hiyo kesho kutwa yako. Kina majibu ya hiyo kesho kutwa yako. Na ndio maana nimekwambia kimebeba ushindi wa nguvu zako, kimebeba ushindi wako wa kesho, kimebeba ushindi dhidi ya adui yako. Kile anachokutendea leo hakipo kwa ajili ya kumuondoa muhehe peke yake, kipo kwa ajili ya kumuondoa Mnyaturu atakayekuroga, kipo kwa ajili ya kumuondoa mdengereko atakayesimama kinyume chako, kipo kwa ajili ya kumuondoa Mwarabu atakayesimama kinyume chako, kipo kwa ajili ya kumuondoa yeyote. Iwe alifanya kwa wanyama, iwe alifanya kwa wanadamu, kina nguvu ya kutoa majibu pande zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukiangalia kuanzia mstari ule wa 31 kama unakumbuka, lakini kama ukumbuki ulitupa kadaftari kako huko, ukafika asubuhi ukakunguta vumbi, ukaanza safari kukumbuka niliweka msingi kwenye kitabu kile. Kwa sababu kuna wapendwa wanajifanya wako busy, hawarudii kusoma ili kupata ufunuo. Hawarudii kusoma ili kupata akili zingine mpya. Akili mpya. Nisikilize, hata wachawi huwa wanarudi kuzimu ili kupata akili mpya. Wapendwa hawajui kurudi kwa Mungu alipokuwa ameanzia jana, ili wapate kitu kingine kipya kwenye hilo eneo. Wanafikiri alimaliza kusema. Ukiona una akili za namna hiyo, una shida kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio hicho nilikuwa nazungumza na mchungaji mmoja mahali fulani, anasema mimi nilikuwa nachunga. Nikamwambia ulikuwa unachunga, okay, haina shida. Alipokuja nikampatia madhabahu, tena ilikuwa siku ya katikati. Wapendwa wengine hawapo. Nikampatia madhabahu afundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kaja na midaftari yake ananisomea manotisi aliyokuwa anaandika. Aliyokuwa anaandika. Bwana Yesu asifiwe. Sio mbaya kutumia notes ulizokuwa umeandika, lakini kuna vitu lazima useme vile ambavyo Roho wa Mungu anakuambia kwa ajili ya wakati huo. Kwa ajili ya wakati huo na kwa ajili ya watu waliopo kwa wakati huo na kwa ajili ya vita mtakayokutana kuanzia hapo. Sio mbaya kuchukua notes zile. Sasa nilichoangalia, akishamaliza kusoma ameishiwa ujumbe. Hana cha kusema kingine, anatafuta mahali kwingine. Alimaliza ibada hata muda haujafika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana nikwambia lazima uwe makini sana kwenye eneo la kwako ambalo Mungu amekupatia. Kwa sababu vitu ambavyo Mungu amekupatia, anakupatia ni kwa ajili ya maisha ya watu. Na hao watu kila mmoja ana vitu atakavyopitia, ana vitu atakavyopambana navyo, ana vitu ambavyo vitakusimama mbele yake. Na kila mmoja Mungu anapomleta anataka kumtosheleza kwenye kipengele chake. Kama utakuja na notisi zako umeandika zilizokuwa kwa ajili ya kukufungua wewe, inawezekana kwako ilikuwa kwa ajili ya uchumi, mwingine unayekutana naye ni kwa ajili ya afya. Inawezekana kwako ilikuwa kwa ajili ya ndoa, mwingine unayekutana naye ni kwa ajili ya biashara zake. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni mwingine ilikuwa kwako kwa ajili ya biashara, lakini mwingine kwa sababu anakwenda jela muda usio mrefu. Na wote Mungu anatakiwa aseme nao kwa wakati huo huo mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri pia ukawa makini kwenye hayo maeneo. Mungu tunayemtumikia sio wa kawaida. Yupo kwa ajili ya majibu ya kila mmoja unayemwona ndani ya kanisa. Manake Mungu anakuja na majibu yake. Mungu anakuja na kila kitu cha kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana ujumbe unapopita, kuna mwingine unaweza usiuelewe, kuna maeneo utaelewa, kuna mwingine unaweza usipokee, lakini kuna mwingine anapokea kwa sababu lilikuwa ndio jibu lake. Lilikuwa ndio jibu lake kwa ajili ya wakati anaoendea, kwa ajili ya wakati aliofikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia kitu unachotaka uangalie. Maandiko yanasema mstari wa 31 ile sura ya 17 anasema, na maneno hayo aliyasema Daudi aliposikia watu wakimweleza Sauli, naye akatuma mtu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kumwita Daudi akamwambia, Sauli asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu, na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kama kumwendea Mfilisti huyu kupigana naye, maana wewe u kijana tu. Hebu niishi hapo kidogo. Angalia udhaifu aliokuwa nao Sauli, anajaribu kuuingiza kwa Daudi. Uoga aliokuwa nao Sauli na jeshi wake anajaribu kuingiza kwa Daudi. Na ndio maana nilikwambia angalia kile ambacho Mungu amekutendea leo, kimebeba majibu yako ya kesho. Hata kama unaona kama ni kidogo, nisikilize. Uharibifu wa maisha unaoona huu leo ulianzia jana, haujaanza leo. Ulianzia juzi, haujaanza leo. Na anayekuchafua leo anatumia historia iliyopita, hatumii sasa yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anatumia udhaifu wa jana, na unaweza ukakataliwa kwa udhaifu wa jana wazazi wako, lakini wewe sio dhaifu. Unaweza ukafukuzwa kwa udhaifu wa jana, sio kwa leo. Kwa nini? Yuko udhaifu unaotumika kwenye leo. Udhaifu ulio makosa uliyofanya jana, watu wanatumia kwenye leo yako. Hata kama leo uko sawa, watu hawakuoni wewe msafi, wanakuona mdhambi. Watu hawakuoni wewe unastahili, wanakuona ustahili. Kwa nini? Wameileta jana yako iliyoharibika kwenye leo yako. Kwa hiyo unapigwa na jana, haupigwi na leo. Unafutwa na jana, haufutwi na leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia anachoongea Daudi hapa. Angalia anachoongea Daudi hapa. Anasema huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu kupigana naye, maana wewe uko kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za mama yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, Nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi anaenda kumpiga Goliathi sio kwa nguvu anazopokea leo, anakwenda kumpiga Goliathi kwa historia ya porini, kwa historia ya porini. Haibebi leo ya Sauli inayompatia silaha za vita, leo ya Sauli inayompatia mavazi ya kijeshi, anaibeba leo kwa vazi la porini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamleta Mungu aliyempigania kule porini, anamleta Mungu aliyempambania kule porini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida watu wendo wengi hawataki kutumia mambo mema ya jana kuijibu leo, kuijibu leo. Kama huwezi kutumia mazuri ambayo Mungu alikufanyia jana, huwezi kuiharibu leo iliyo mbaya, huwezi kuifuta leo iliyo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini, hata kwenye ndoa sio kila siku mtafurahiana, na kama sio kila siku mtafurahiana, hebu zikumbuke zile siku nzuri za uchumba wenu, zinaweza kuipiga leo iliyo mbaya. Na ndio maana kuna wengine walikuwa kwenye ndoa wao waliachana siku nyingi, lakini akikumbuka namna walivyovumiliana walipokuwa wanalala njaa, akikumbuka namna walivyovumiliana walipokuwa wanapata shida, anasema sio mbaya, ngoja tuendelee, mbona hatuko hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anaharibu, anafanyaje? Anaiharibu siku mbaya inayokuja kwa kuitumia siku njema ya jana, kwa kuitumia nguvu iliyoleta mema jana, kwa kuitumia nguvu iliyoleta mazuri jana.
Amen.
Na ndio maana ukienda maofisini unasema unaomba kazi, wanakuambia tupatie uzoefu wako, ulifanya kazi wapi? Sio utawaandikia ulioyafanya vipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wanatafuta mazuri uliyofanya jana ya kuajiri leo, ya kupatia kibali leo, ya kupatia kibali sasa.
Oh yes. Amen.
Hao wanachokitafuta namna utakapopata heshima, hawaangalii uzuri wako, hawaangalii suti yako, hawaangalii uhandsome wako. Wanachokiangalia, jana ulifanya nini?
Oh yes.
Jana ulifanya nini?
Amen.
Ile jana ndio inaiondoa siku mbaya uliyowekewa leo. Ile jana ndio inaifuta ile siku mbaya uliyowekewa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ili umshinde shetani, lazima ukumbuke kile ambacho Mungu alikwambia jana. Yesu hakumshinda shetani kwa nguvu ya sasa, alimshinda shetani, akamwambia imeandikwa. Alitumia iliyoandikwa juzi, hakuja na ufunuo mpya ili kumshinda shetani. Alimshinda shetani kwa yale yale yaliyopo, yale mazuri yaliyoandikwa kule, aliyoleta mahali ambapo shetani alipo akashindwa.
Amen.
Unataka kumshinda adui yako, ukija ugonjwa ili ushinde, lazima ukumbuke juzi uliponaje, Mungu alikufanyia nini?
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kama ukufa jana na leo hautakufa, kwa sababu nguvu iliyozuia usife jana ina uwezo wa kuzuia leo. Nguvu iliyozuia usiharibikiwe jana ina uwezo wa kuzuia na leo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana kuna watu wengine shetani ili awapige anawakumbusha siku mbaya,
Amen. Mm.
anawakumbusha siku mbaya. Kama wewe siku moja nilikuwa kipindi fulani nilikuwa naumwa. Mwanangu huyo wa kiume akanipigia simu akasema, baba, nimeota umekufa, limekuja jeneza. Nikamwambia hiyo haipo, wanakudanganya ili kukuletea siku mbaya.
Haiji kutokea kirahisi unavyofikiria wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nikamwambia mimi niko salama. Anaambia nimeota, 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 yametokea haya, yametokea haya. Mengine sitaki niseme. Yametokea haya, yametokea haya. Wanajaribu kuleta siku za watu waliokufa kwenye maisha yao ili kuipiga leo yangu, kuondoa uhai. Ili kuondoa uhai. Wanajaribu kuuaminisha ili waseme mimi niliona, mimi nilijua. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo yakija kwenye maisha yako, hakikisha unasimama unasema hapana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema Daudi akamwambia Goliathi, akamwambia Sauli, mtumishi wako alimuua simba na dubu.
Oh yes.
Alimuua simba na dubu. Leo atakwenda kumfanya huyu Mfilisti asiyetahiriwa kuwa wale kama wale simba na dubu. Angalia, hachukui nguvu mpya, anaibeba nguvu iliyompatia ushindi jana, anaibeba nguvu iliyompatia ushindi juzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishaweka tumaini lako kwa Mungu, Mungu aliyeniokoa leo, aliyenifanya kuwa hai leo, atanifanya kuwa hai kesho. Hata kama mtu angetaka nife, sitakufa. Kwa nini? Kwa sababu nimekishikilia kilichonipatia uhai jana, nimekishikilia kilichonipatia uhai juzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe vizuri, angalia, tunaelekea Pasaka. Yesu anasema hivi, kama mnataka livunjeni hekalu hili, baada ya siku 3 litajengwa. Anasema baada ya siku 3 litafufuka. Alafu anasema agizo hilo nalilipata kwa Baba, na nilipata kwa Baba. Maanake analileta agizo la Baba kwenye siku anayotaka kumuua, ili limfanye kuwa hai, ili limfanye kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo haitengenezi leo kwa maagizo ya leo, anaitengeneza leo kwa maagizo ya jana. Ndio maana tabia yako ya leo ina uwezo wa kuiua kesho yako au kuifanya kuwa bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unachokifanya leo kina uwezo wa kuitengeneza kesho yako au kuibomoa kesho yako, kwa sababu anayeharibu maisha ya mtu anatumia historia iliyopita, atumie historia leo. Na ndio maana kuna watu kwenye ukoo wako ukiwaambia umeokoka, wanakuambia yule aliyewahi kutembea na mke wa mtu hivi aseme ameokoka yule. Wanafunga njia kwa historia iliyopita. Yule tulikaa nyumba moja alikuwa mdokozi wa mboga yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaiondolea kibali kwa kuitumia siku zile ambazo zilikuwa hazina kibali. Na ndio maana Daudi anamuondoa Goliath kwa kutumia siku alizoshinda. Haombi nguvu mpya, anaibeba siku ya ushindi wake. Ile siku ya ushindi anaileta sasa. Bwana asilete siku njema kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana asimame na wewe katika siku njema ulizowahi kupitia katika jina la Yesu.
Amen.
Huwezi kumwacha mke wako ukikumbuka zile siku za upendo ambazo mlifurahiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekaa ghetto, tunajua ghetto za ujana. Umekaa ghetto unakuta kamsosi analeta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kula na kasoda kamekuja. Ukianza kuzikumbuka zile siku, hata kama leo wamekufanyia vibaya, unamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu nilipatia mke mwema. Kwa nini? Kwa sababu ile siku inamlinda. Ile siku aliyokutendea wema inamlinda. Ina nguvu ya kurudisha mahusiano yenu. Ina nguvu ya kuwapatia haki kwenye hiyo eneo. Na ndio maana ogopa mtu anayekumbukaga mabaya tu. Anaangalia mabaya tu, hakumbuki mazuri uliyowahi kumtendea. Anaishi kama shetani. Kwa sababu huyo huwa haachilii. Wafuatilie watu ambao huwa hawasamehe. Wana tabia za kishetani. Ukiona watu huwa hawasamehe, hawaachilii mabaya, ndani yako kuna tabia za kishetani. Tabia za kishetani. Kwa nini hakuna msamaha? Alinifanyia kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Hili limepitiliza mno. Anashindwa kukumbuka ile siku njema aliyomlisha hata pipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi alikupatia mdomo wake, mdomo lako wakati linanuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Linatoa harufu, alivumilia hivyo hivyo kwa sababu ni mpenzi wake, kwa sababu amekukubali. Ikumbuke tu hata hiyo siku njema ili kuiua siku mbaya inayoishi kwenye maisha yenu leo. Huwezi kuiua siku mbaya inayoishi kwenye maisha yako leo kama hakuna jema unalolileta, kama hakuna zuri unalolileta, kama hakuna zuri unaloliona.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yesu alikubali kwenda msalabani kwa sababu ana maagizo ya kufufuka. Jana yake ilimwambia utafufuka, hautaoza. Jana ilimwambia utakuwa mpya, hautaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima tuwe makini. Ikiwa Bwana amesema nitakuwa adui wa adui zako, hata wakitokea usiwe na mashaka. Kwani kwa sababu na maagizo ya neno la Bwana. Jana ilikwambia Bwana ni adui wa adui zako, na kila ulimi utakaoinuka juu yako nitauhukumu kuwa mkosa.
Yes.
Kwa hiyo hata wangesema watu 3,000, hata wangesema watu milioni, wataona nasonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu kila ulimi utakaoinuka juu yangu utahukumiwa kuwa mkosa. Ni agizo ambayo nilisikia wapi? Siku ile nilipoenda kwa mchungaji wangu siku ya kwanza, siku ile nilipoenda kwa mchungaji wangu siku ya pili, yako niliambiwa kitatokea hiki. Anasema atakaye kuwazia mabaya yatamrudia. Kama nilishasikia jambo ya kuwa atakaye niwazia mabaya yatamrudia. Hata akija mtu na historia kusema hii hivi, unajua wenzako wanachokupangia, unacheka, unawasaminisha, unawagawanya, unawaambia subiri majibu yenu, unaendelea na safari yako, ili mradi wewe uwe sawa. Hivi unajua wenzako walichokuwa wanazungumza leo, acha waseme, acha waseme wanachoweza kusema, ili mradi unajua uko sawa. Kama hauko sawa, sogea mbele za Bwana, mwambie Mungu ni rehemu.
Ndio.
Nimekuwa sababu ya maneno mabaya kusema, nimekuwa sababu ya watu kujikwaa kwa ajili yangu. Maana imeandikwa, ole wake anayekwaza, ole wake anayekwazika. Kuna watu nimewakwaza kweli, nimekuwa sababu ya wao kuingia kwenye ole. Mungu nisamehe mimi na watu hawa, kwa kuwa mimi ndio sababu ya watu hawa kukosea.
Oh, yes.
Usijiweke wewe tu peke yako, uangalie na wale waliokosea kwa sababu ya makosa yako. Kwa nini? Kwa sababu kosa lako la jana limewafanya hawa kuwa dhaifu. Kama wale makosa ya baba zetu ndiyo yanayoua leo yetu, makosa ya mama zetu ndiyo yanayoua leo yetu. Na ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati tulikotoka anasema utalaaniwa, utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Wake uzao wa tumbo umekosa nini? Hawa watoto wanaishi kwenye mateso, wanaishi kwenye magonjwa, wanaishi kwenye umaskini, sio kwa sababu wao wamekosea. Kuna mama alikosea, kuna mama alikuwa dhaifu, kuna mama alimtumikia Mungu kwa ulegevu, alimtumikia Mungu kwa ulegevu.
Oh, yes.
Kwa hiyo akawa anaipiga kesho ya watoto wake, akawa anailani kesho ya watoto wake pasipo ya kujua. Na ndio maana kuna watoto wengine Waswahili wa mtaani wanasema kichefuchefu, yaani asikopokuumiza leo ujue kesho atakuumiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Daudi anasema huyu Mfilisti asiyetahiriwa aliyeyatukana majeshi ya Bwana leo atakuwa kama simba, leo atakuwa kama dubu. Kama nilivyowaua wale, na huyu naye ninakwenda kumuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kama ulivyosogea leo mbele za Bwana, na kesho neema hiyo iwe juu yako, na kesho neema hiyo iwe juu yako. Kama ulivyoshinda leo, na kesho ukashinda. Kama ulivyokuwa na nguvu leo, na kesho ukawe na nguvu. Kama ulivyokuwa na nia njema leo, na kesho ukawe na nia njema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hii ilimsaidia Daudi. Kilichomsaidia kukubalika na Sauli ni matendo aliyotenda jana, ni nguvu zilizoonekana juzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekana uelewe sawa sawa. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo, Yusufu alichukia tabia mbaya za kaka zake.
Alipozichukia zile tabia mbaya, akawa anampelekea taarifa baba yake. Maandiko anasema Mungu akaanza kumfunulia kuona anakoelekea, lakini baba yake akampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yusufu alipata kazi nzuri. Kilichompatia kazi nzuri ni zile taarifa alizokuwa anapeleka kwa baba yake, sio siku hiyo, siku zilizopita. Kwa hiyo siku zilizopita ndio zilizokuwa zinatengeneza kazi yake. Kwa hiyo siku yako ya leo ndio inayotengeneza uchumi wako wa kesho. Ukiona kesho umeishi vibaya, ni kwa sababu leo uliharibu. Na ndio maana leo yako ina majibu ya kesho. Ukiona kesho unateseka, maana yake leo yako umeiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Usipoishi kwa uaminifu leo, ujue kesho yako haina uaminifu. Usipotii leo, ujue kesho yako haitakutii. Maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Mavuno yako ya kesho yanategemea leo umepanda nini. Yanategemea leo umepanda nini. Alichokipanda Daudi porini ndicho kilichompatia ufalme, ndicho kilichompatia kukubalika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuomba tu hakukusaidia. Unachokifanya leo kina nguvu ya kuitengeneza kesho yako. Na hii ndio maana lazima ukumbuke mambo ambayo Mungu alikutendea. Lazima ukumbuke yale uliyokuwa umeadhimia kutoka moyoni. Unataka kuwa nani? Unataka kuwa nani mbele za Mungu? Kama hujui unataka kuwa nani mbele za Mungu, umekwisha. Utakuwa unahangaika hapa leo, kesho pale, tondogo pale, kesho kutwa pale, unafikiri utapata neno la kukusaidia. Neno la kukusaidia ulishalisikia, lenye kukufanya kwa namna ambayo Mungu anataka. Sikiliza, Yusufu alipoona kule kwa baba yake hakuendelea kuona tena kuwa anakwenda kuwa nani. Biblia haijamuonyesha kuwa alipoona akiwa kwa baba yake ile miganda na zile nyota zikimuinamia, kilichofuata yeye ni safari, akiwa anachuchumilia alichokiona akiwa kwa baba yake, alichokijua akiwa kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Leo tuna watoto ambao wanaweza wakalishwa tamavi. Tuna watoto wa kiroho wanaweza kulishwa tamavi. Kwa nini? Hajui alipookoka Mungu alimwambia nini? Mungu alimwambia nini? Na ndio maana nilikwambia, niliwahi kukwambia wakati nimeokoka, Mungu aliniambia utalelewa hapa. Siku hiyo nilikuwa nimekaa kwenye jiwe nje ya kanisa. Roho Mungu akaniambia utalelewa hapa. Ilipotokea misukosuko, nikalijichagulia andiko linalonipendeza. Maandiko nasema wataendaje pamoja wasipopatana? Nikanyanyua nyayo yangu nikaenda kwa mchungaji mwingi. Ilipoisha ibada kule kwa yule mchungaji, nilitoka hapo kama vile mtu aliyetenda dhambi ya kubwa. Mimi mwenyewe nikaanza kurudisha vikwato vyangu taratibu. Nikakaa pale pale mpaka wakati wa Mungu unapofika aliokusudia nitoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini nilikuwa nateseka kwa sababu ya jana iliyoniambia utakaa hapa. Nilikuwa naumia kwa sababu ya jana iliyosema utalelewa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unaweza ukakaa na mchungaji lakini humuulizi Mungu, huyu ndio baba au ni mwalimu kwako? Leo tuna watoto hawajui nani baba. Kila mchungaji baba. Baba. Yaani kama box box hivi. Kama box box hivi. Mimi nakueleza ukweli. Yaani hajui nani baba. Na ndio maana tunakuta watoto wanakuwa na tabia za ajabu ajabu. Yaani Waarabu sio Waarabu, Wahindi sio Wahindi, Wahehe sio Wahehe, Wabena sio Wabena, wana vitabia havieleweki. Kwani kwa sababu kila mtu baba.
Mtoto anajifunza kutoka kwa mzazi wake. Ukishamuita mtu baba, kama yeye mzizi, unakuta na kashirika tayari, kalikuwa sio kazizi, kameshakuwa kazizi. Kalikuwa sio kaongo, unakuta naye tayari ameshakuwa mwongo. Alikuwa anamuogopa Mungu, alikuwa anamuogopa Mungu, ukimuuliza kitu anakuambia ukweli, amenyooka hivi, unakuta naye ameanza kupinda pinda. Kana mababa wengi. Mungu anasema baba ni mmoja. Una mababa wengi. Nani baba yako wa kiroho? Na Mungu atakujibu kupitia hapo. Na Mungu atatokea kwako kupitia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa kuwa hauna baba, kila mtu anamuita baba. Hata shetani akija, yaani una sura zote kama alivyo yeye. Akitaka kujigeuza wa kike anajigeuza, akitaka kujigeuza wa kiume anajigeuza, akitaka kujigeuza mfanyabiashara anajigeuza. Maandiko yanasema shetani hubadilika badilika. Kwa hiyo unakuta mtu huyu anabadilika badilika, sio yule yule. Kwa nini? Jana yake ilimfanya leo awe kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani hujawahi kuona wapendwa wanavyokuwa vigeugeu? Hujawahi kuona wapendwa wanavyokuwa vigeugeu? Kama uelewi, una jirani yako amekaa hapo, unamjua hakulipa hela ya t-shirt, muulize. Unavyochukua ulisema utalipa au ulisema utazuru? Kageuka mbele, dhamira yake ilikuwa kulipa. Dhamira yake ilikuwa kulipa, lakini amekuwa na tabia zile za kishetani shetani. Wewe ulitegemea kuna mpendwa ataamua kuua mradi wa kanisa? Na kueleza ukweli, kwa sababu mimi nataka upone. Kwa sababu nikikuficha ficha utakuwa unakufa taratibu. Unakufa taratibu. Na mimi niko hapa hapa. Na mimi siko tayari. Afadhali niliache kanisa nijiendeage. Yaani nitakuachia na maviti na mamiziki hivi hivi. Mtaendesha ibada, mtaendesha, mtajijua nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Daudi alishinda kwa nguvu iliyombeba jana. Nguvu iliyokubeba jana mpaka ukapata watoto, nguvu iliyokubeba jana mpaka ukapata mume, iko hata leo kukuthibitisha kuwa wewe ni mali ya Bwana, ya kuwa kwako yote yanawezekana. Bwana akunyanyue upya katika jina la Yesu. Bwana akunyanyue upya katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu usipogeuka unaweza ukawa unajua kesho yako lakini haujui. Unajifanya kuwa dhaifu kesho lakini haujui. Kuna watu wanapokosea leo wanatengeneza udhaifu wao wa kesho. Hivyo unafikiri watu leo hawaaminiwi kwa sababu ya nini? Kwa sababu jana iliondoa uaminifu wao, ilifuta uaminifu wao. Kuaminiwa kwa Yusufu gerezani wapi? Uaminifu alionyesha kwa babake ulikuwa unaibeba kesho yake. Akiingia, aliingia kwa Potifa, jana ikaibeba. Aliingia gerezani, jana ikambeba. Aliingia kwa Farao, jana ikambeba. Hakubebwa na leo, hakubebwa na matendo ya sasa. Kwani kwa sababu alikokuwa anaelekea, aliambiwa sio kwa mara kwanza, aliambiwa umebaka. Kapelekwa gerezani. Kapelekwa gerezani na historia kuwa mfungwa. Na sheria au katiba za serikali mara nyingi wanasema kama uliwahi kushtakiwa kwa kosa la jinai hutakiwi kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yusufu aliaminiwa hivyo hivyo, kama alivyoaminiwa na baba yake, kama alivyoaminiwa na mbingu. Ule uaminifu ulimfanya aaminiwe hata kwa watu wasio kabila lake, hata kwa watu wasio familia yake, hata kwa watu ambao sio ndugu zake. Neema hiyo iwe kwako katika jina la Yesu. Neema hiyo itembee na wewe katika jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Kanisa, ni vizuri tuwe makini. Unapofanya kitu leo, ujue kina maana kwenye kesho yako. Kina maana kwenye kesho yako. Wakati mwingine watu unaweza ukasema wamekuacha. Angalia ulifanya nini kilichofanya leo wakuache. Unalaumu watu hawana upendo. Maandiko yamesema siku za mwisho upendo wengi utapoa. Angalia ulichofanya wewe.
Siku za mwisho. Kwani wewe uko mwishoni unataka kukata moto? Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauko mwisho. Yesu ndio yuko mwisho. Yuko mwanzoni, yuko mwisho. Kwako wewe hakuna mwisho. Kuna mwisho kwa wale wasio na Mungu. Na ndio maana kwa wao hakuna kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwake aliyeokoka hakuna kufa, kuna kulala. Wanaokufa ni wale waliowekewa siku za mwisho. Kwani kwa sababu wana mwisho. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6, maandiko anasema Bwana akasema mwisho wa wanadamu umekuja, ndipo akaileta gharika. Kwa nini? Kwa sababu mwisho ulifika mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa ule uovu wao ulipozidi, kwa ule uovu wao ulipoongezeka. Uovu unapoongezeka, mwisho wa mtu unafika, na ndio maana dhambi inaua. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofikishiwa mwisho ni wale ambao wanaishi katika maovu, sio katika mema. Anayeishi katika mema ameivunja, ameuondoa mwisho, na ndio maana yeye anaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu amekufa miaka mingi iliyopita, lakini wanakuja wanasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anatokea. Kwa nini atokee? Kwa sababu Ibrahimu anaishi ndani ya watoto wake. Oh, inawezekana unielewe vizuri. Kwenye ile Kumbukumbu la Torati anasema hivi. Anasema hivi: utabarikiwa, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako. Manake kwa lugha nyingine, ile hali ya kubarikiwa wewe, hali ya kubarikiwa wewe, baraka zile zinaenda kwenye mifugo, baraka zile zinaenda kwa watoto. Kwa ukilaaniwa vile vile laana zile zinaenda kwako, zinaenda kwa watoto. Kwa nini? Unaishi ndani ya hao watoto na unaishi ndani ya hiyo mifugo. Kwa ukiona hiyo mifugo inapigwa, maana ni wewe unapigwa. Ukiona biashara yako inapigwa, maana ni wewe unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kazi yako inakataliwa, maana ni wewe unakataliwa, kwa sababu hiyo kazi ndio wewe. Hauwezi wewe kuwa mzuri ila kazi yako ikawa mbaya. Uzuri wako umebeba kazi unazozifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, ngoja nikuongezee kitu kingine. Nimeambiwa kuna mnada, nisije nikakupeleka sana. Kwa sababu siku hizi kila siku tuko humu ndani. Kama haupo wewe tu, lakini kila siku tupo humu ndani. Ngoja nikuongezee kitu kingine. Na ndio maana ni muhimu sana kukumbuka mambo ambayo Mungu. Fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka sura ya 13. Kutoka sura ya 13. Angalia kitu ninachosema. Kuanzia mstari wa kwanza ila nataka uangalie ule wa tatu. Asema Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo. Kwa nini Mungu anasema wa binadamu na wa mnyama ni wangu huyo? Anawaweka kwenye kundi moja. Maanake wanapookolewa Israeli na wanyama wao wanaokolewa. Kwa nini? Kwa sababu wale wao ni sehemu ya maisha yao. Ustawi wa wanyama ndio ustawi wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanyama wanapoongezeka au biashara inapoongezeka ndio ustawi wako. Kwa hiyo mema ambayo Mungu anakutamkia leo hayakubebi wewe peke yako, yanabeba shamba lako, yanabeba na watoto wako, yanabeba elimu yako, yanabeba na elimu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Na ndio maana kuna familia zingine unakuta ni za wafugaji, familia zingine ni za wakulima. Maneno waliotamkiwa yalikuwa yanawafanya wao na watoto wao kuwa wakulima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiniuliza mimi hapa au Jeni, maneno tuliyotamkiwa yalitufanya kuwa wataalamu wa wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukienda kwenye ng'ombe huwezi kumkosa Kavilwa, ukienda kwenye mbuzi huwezi kumkosa Kavilwa, ukija kwenye kitimoto utanikuta na mimi nimekaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kuwakuta. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno, misingi iliyowekwa ilibeba mpaka leo. Ndio maana hata ukizunguka unakuta unarudi hapa, ukizunguka unakuta unarudi hapa. Unaweza usione majibu kwenye eneo jingine lolote, kwa sababu sio mlango wako, sio mlango wako wa kufanikiwa leo. Mlango wako wa kufanikiwa kesho ulitengenezwa jana. Na ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu ya kuwa uzao wako watakuwa watumwa. Ili kuwa wana wa Israeli ni watumwa. Hii Mungu alimwambia Ibrahimu ya kuwa uzao wako watakuwa watumwa katika nchi. Watumwa wana wa Israeli ulianzia kwa Ibrahimu, wakati hao wanakuja kukamilisha maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yalikuwa yanakamilika. Kuna ahadi nyingi kwenye Biblia ambazo Mungu alikuambia, hata kama hujafundishwa inawezekana ulisoma. Kuna wengine, kuna watumishi walikwambia haya ni majibu yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni majibu yako ya kesho. Kwa hiyo usipokaa sawa kwenye hilo eneo, unaweza ukawa unayakataa majibu yako. Na ndio maana Mungu anajaribu, anamwambia Musa, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wa binadamu na wanyama. Hawatengwi, wanakaa kwenye kundi moja. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi na wana wa wanyama wa kwanza anasimama kama Israeli wanavyosimama. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anapoipiga Misri aliua mpaka wazaliwa wa kwanza wa binadamu na wanyama. Ukiangalia kitu kingine anachokizungumza pale mbele. Angalia kitu kingine anachokizungumza pale mbele. Kuanzia mstari wa 3 anasema Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii niliyotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake. Usiliwe mkate uliochachwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapokuwa kwenye maongozi ya Mungu usianze kula vimandazi. Yaani mtu amefunga afu anafungua kwa maandazi. Anafungua na mkate wa stress. Anasema nimeweka blue. Wewe hujielewi. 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 Unapokuwa kwenye maongozi ya Mungu hauruhusiwi kula kitu kilichochachwa. Wewe nitengenezeni supu niwekeni na limao. Wewe unamjua Mungu kweli? Huelewi, unaharibu funga yako. Ndio maana kuna funga zingine hazina majibu kwa watu. Kwa nini? Walikula vitu vilivyochachwa wakati wapo kwenye maongozi ya Roho. Walikula vitu ambavyo vimechachwa, walikula vitu ambavyo havistahili, wale wakajikuta wameunganika na uongo. Nisikilize, mkate ukiwekwa chachu unaumuka, ni uongo ule. Andazi likiwekwa chachu linaumuka, ni uongo. Unaona kubwa, kumbe pupu. Mungu anachokataa usile kilichochachwa, alikuwa anaondoa uongo. Anataka isimame kweli. Ukigundua kitu kikubwa kiwe kikubwa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa wewe ukisimama ukichagua kukaa kiroho, lazima ujue kipi unastahili kula, kipi haustahili. Lazima ujue kanuni za kiroho. Usipojua kanuni za kiroho, unaweza kuwa mtumwa mahali ambapo hukutakiwa kuwa mtumwa. Musa anawaambia ikumbukeni siku hii. Ikumbukeni siku hii. Maana nikikaa leo ninaikumbuka jana iliyo njema. Nikikaa leo ninazikumbuka nguvu za Bwana zilizojitokeza jana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipata nguvu za kumuua Goliath kwa kukumbuka ushindi wa jana. Zile nguvu za Mungu zilizotokea wakati anapigana na simba na dubu zilitokea wakati anapigana na Goliath. Ndio maana anasema ikumbukeni siku hii ya leo, ili Mungu yule aliyewatokea kwa mkono wenye nguvu akutokee tena.
Na ndio maana nilikwambia hatuna Mungu mpya na wala hatuna kizazi kipya, ni kile kile. Asikudanganye mtu. Kizazi ni kile kile. Wewe sema tu tupo katika kizazi kipya sababu ya visimisimu hayo maarifa. Maandiko yanasema siku za mwisho maarifa yataongezeka, lakini watu ni wale wale na Mungu ni yule yule, hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikumbukeni. Kuna maana ya kukumbuka siku njema ulizowahi kupitia. Kuna maana ya kukumbuka siku za baraka na mafanikio ulizowahi kupitia. Nilikwambia mimi nilitoka kwenye utumwa, sio kwa sababu nilikuwa na akili. Nilikwambia nilifanya kazi kwa mtu, nilikuwa nafanya kazi zangu, napata fedha kweli, lakini ikafika wakati nafanya kazi kwa mtu ananipatia 200, halafu ananibebesha pombe saa 11, napeleka makomoni yake. Akili zimeganda. Nilikuwa na kazi zangu najifanyia hapo, akili zimeganda, sikumbuki lolote. Ogopa kuwa kama mtu aliyerogwa au ogopa kurogwa, kwa sababu unaweza ukasahaulishwa mema yote uliowahi kukutana nayo. Kwa hiyo nikafanya kwa kipindi nilichofanya, nikafika siku nimekaa hivi, ndipo nikaanza kujua ujinga wangu. Nimekaa hivi, nilikuwa sielewi kama mimi mjinga. Ndipo nilipoanza kujua ujinga wangu. Kweli siku hiyo nilitoka, nikaenda, nikawa natembea tembea asubuhi mapema kabisa. Nikakutana na bwana mmoja fundi kujenga, nikamwambia naomba kazi. Akasema hata wewe Kavilwa unaweza ukafanya kazi kama hizi? Nikamwambia naweza kufanya. Akafikiri mzaha. Nikafanya. Nilipopata ile fedha ndio ilikuwa mtaji wangu. Tena ilikuwa haikuwa nyingi, ilikuwa nilikuwa nalipa wakati huo alikuwa analipa 1500. Nikafanya siku mbili nikapata 3000, nikaenda kuanzia mtaji wangu wa biashara niliyofikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo heshima ikaanza kuongezeka. Lakini mara ya kwanza nilisahau mazuri niliyowahi kukutana nayo, nilisahau chanzo nilichowahi kuwa nacho, nilisahau. Na ndio maana sema ikumbukeni siku hii. Mungu hasahau alichokisema. Unaweza ukasahau wewe, lakini Bwana hasahau ahadi zake. Kila alichokuahidi jua kitatokea, kila alichokuahidi jua kitatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Angalia kitu kingine, angalia kitu kingine hapa. Tumeona Musa akasema, akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake. Usiliwe mkate uliochachwa. Mstari wa 8 anasema, ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowapia baba zao kwamba atakupa wewe, ni nchi imiminikayo maziwa na asali. Ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo mtakaposhika utumishi huu katika mwezi huu. Lakini anawaambia kumbukeni, ili mfikie nchi ya ahadi, ili mfikie nchi ya Wahiti. Hii neno Wahiti unalikisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, unakuta Ibrahimu anaambiwa hivyo, na anawaeleza kwa habari ya wao kwenda kuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nikupeleke kitu kingine napomalizia ili niwaruhusu watu wa mnara. Angalia kitu kingine anachosema. Kumbukumbu la Torati sura ya 24 itaanzia mstari wa 8 na tukaangalia wa 9. Anasema, angalia katika pigo la ukoma utunze Utunze kwa bidii kwa kufanya mfano wa yote watakaowafundisha makuhani Walawi. Tunzeni na kufanya vile vile kama nilivyowaamuru wao. Angalia kitu tunachozungumza. Leo hii watu wanafikiri maombi ni mchungaji tu anatakiwa aombe na awaombee waamini. Anasema na ninyi vivyo hivyo. Na ndio maana nikwambia, ukishakuwa hapa ndani wewe sio kondoo. Ukianguka umejiangusha mwenyewe, kwa sababu Mungu wetu najua ametupatia nguvu za kushinda kila inapoitwa leo. Hakuna wa kuanguka, ila adui yako ajiandae kuanguka. Hakuna wa kulia, ila adui yako ajiandae kulia. Kwa sababu watakapokuandalia kulia watalia, watakapokuandalia kuanguka wataanguka, kwa kuwa apandacho mtu lazima avune. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa vitu ambavyo Mungu anazungumza sana, angalia katika pigo la ukoma, utunze kwa bidii kwa kufanya mfano wa yote waliowafundisha makuhani Walawi, tunzeni kwa kuyafanya vile vile kama nilivyowaamuru wao. Na ndio maana kuna vitu lazima ufanye kama mchungaji anavyofanya. Sio nikiondoka hapo nasema baba kaondoka, sasa itakuwaje? Wewe box. Hakikisha unafanya box, ukiliacha hapo na kesho utalikuta hapo hapo, haliwezi kusogea. Unakuwa kama box ambalo linasubiri kusogezwa. Kuna vitu vingine fanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Angalia kitu kingine pale mbele anachokisema, kwa sababu hii inakuagiza, na ndio maana unatakiwa kukumbuka kufanya kama mchungaji anavyofanya. Ukiwa huko mtaani, ukiona mimi nimeombea watu na wewe waombee, nimefundisha watu na wewe wafundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Angalia mstari wa 9. Anasema kumbukeni na Bwana Mungu wako alivyompenda Miriam katika njia mlipotoka Misri. Angalia kile alichompenda Miriam, ukikumbuka kinampenda mwingine atakayetenda kwa mfano wa Miriam. Kumbuka kina Miriam walimsema Musa vibaya. Unataka watu waliokusema vibaya waadhibiwe. Unataka watu waliosema mabaya juu yako Mungu awatokee. Angalia, anasema kumbukeni. Unaleta adhabu iliyokuwa kwa Miriam kwenye maisha yao, unaleta mauti iliyopita kwao ipite kwa hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hailetwi kwa kusema, hailetwi kwa kutamkwa, inaletwa kwa kukumbuka. Na ndio maana Daudi alikumbuka siku waliokufa simba na dubu, ile siku waliokufa simba na dubu aliileta wa Goliath, Goliath naye akauawa kama walivyouawa wale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana anachokutendea Mungu leo ni majibu ya kesho yako, ni majibu ya baadaye yako. Unapokutana na hayo magumu, unakumbuka Israeli walikutana na magumu, Bwana akawapigania. Kumbuka wakati huo Mungu atakupigania, wakati huo Bwana atakupambania. Bwana Yesu asifiwe. Roho Bwana kukumbusha yote katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Akupa kukumbuka ahadi ambazo Bwana amekuahidi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Kuna watu wanalia, mimi maskini, mimi maskini. Maandiko alisema alikufa maskini ili sisi tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukilikumbuka lile neno, ufahamu unafunguka papo, vitu vitakavyokunyanyua kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua hata wapendwa wanalaumiana. Nini? Kwa nini? Kwa sababu yani anahisi fulani hajanisaidia, fulani mimi hajanisaidia. Ni kwa sababu ya uvivu wa kukumbuka ahadi za Mungu kwa ajili ya maisha yao. Oh, fulani mimi hajanifanyia hiki, ana upendeleo. Fanya na wewe uwe na upendeleo. Kumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikwambia wakati ninaendeshwa kubeba komoni za watu, nilikumbuka yako nilikuwa nafanya kazi zangu. Ile hali ya utumwa wa kubeba komoni za watu ikafia hapa. Nikaenda kwenye biashara zangu, nikaanza kujifanyia mwenyewe taratibu. Sikuwahi kurudi tena kuwa mtumwa wa mtu.
Kuwa mtumwa wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu nilikumbuka adui huwa anawasahaulisha watu mema ambayo Mungu aliwahi kuwatendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Angalia kitu kingine. Anasema kumbukeni Bwana Mungu wako alivyompenda Miriam katika